Yes, bado tunaendelea na story na kaka hapa, na mara mwisho uliishia pale wakati unatuelezea kuhusiana na zile alama ambazo kule huwa zina maana tofauti tofauti pia. Ukasema pia na kuna sehemu ukienda sijui ni wapi kwenye maduka ya madawa kunakuwa kuna alama. Hizo alama ni zikoje, zina maana gani?
Maana pale katika duka la dawa unaweza ukaenda katika duka la dawa ukakuta ukutani kuna glasi, alafu ile glasi yani imechorwa alafu imezungukwa na nyoka alafu imekaa hivi, ila pia huwaga ni alama ya Freemason.
Mm. Mm.
Kwa wasi ambao tunaojua maana ya kitu kama iko hapo, kwanza tupate shida, tunajua kwamba huyu mtu anamaanisha kitu gani kuchora vile, ila wengine waga wanachora tu kama wauzaji wanachora tu, wanajua kwamba ndo kawaida wanauza ile ile pale, waga ni mojawapo katika alama za Mafreemason duniani.
Mm. Kuna maduka ya dawa ambayo yana hizo alama.
Maduka ya dawa ni mengi sana ambazo zina alama kama hizo hapo.
Mm. Kwa unaweza ni zinamaanisha kwamba ni dawa zile ama zinamaanisha nini?
Amna ile pale waga sio dawa, bali ni alama mojawapo katika alama hizi za kawaida ambazo watu wanazozitumia kama za hivi, na ile pale ni mojawapo, alafu ile pale ina maana yake vile vile.
Kwa kama ni memba wa nani hivyo sasa.
Yani tuseme kwamba naweza nikasema labda kwamba kwa wale wataalamu wale wenye jicho la tatu ndio ambao wanaweza wakajua maana na wanajua kwamba ile pale imekaa kwa kumaanisha kitu gani.
Mm. Sawa sawa. Ehe. Kwa sasa pale ikawa inaendelea vipi?
Sasa baada ya hapo nikaa nimeelekezwa alama za Freemason na maana yake, yani vitu vingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Baada hapo nikaa nimefanyeje, nikaa nimepewa yani kama zawadi. Kuna zawadi ambayo niliopewa, kuna zawadi ambayo niliopewa ilikuwepo kwamba saa, kulikuwepo kuna kisu
Mm. Mm.
na zawadi nyingine hivi ambayo
Ambazo hizo saa na kisu vina maana gani?
maana hiyo zawadi ya saa na kisu, ile saa ilikuwepo ni zawadi ambayo ni ya muda, kwa sababu muda unapokuwa unafika, muda wa kuhusu, yani ile pale majira yake haikuwepo anasoma kwamba kama haya ya kawaida ambao tulioko nao, kwa sababu ile pale majira yake ilikuwa anasoma katika ule utawala wetu.
Mm.
Yani mimi naweza nikawepo labda nipo huku duniani, alafu ile saa, yani nipo huku duniani alafu ile saa majira yake yani inasoma majira upande wa pili kule ambako nipo.
Mm.
Nyewe mnaweza mkaona kwamba mimi nipo duniani, kumbe hapo hivyo sipo, nipo upande wa pili kule. Na kule tunapokuwepo kule tunaenda kwa muda. Yani zile saa kila ukiwepo mwanachama kuna saa ambayo unaweza ukapewa. Sasa kwa sisi tukiwepo huku tunatumia kwamba njia kama kufanyaje, kama kuinunua ama tunapewa tuzo, maana kama wasanii, yani kuna njia nyingi ambazo unaweza ukaenda ukainunua kwa wasanii. Watu wengine unakuta labda kama ni mwimbaji, sijui mwanasanaa, anaweza akafaa kama amepewa tuzo ya saa, ndio inakuwepo kama vitu kama vile pale.
Mm.
Kwa sababu baada ya kunipa ile saa nikaa nimeelekezwa matumizi yake ile saa, yani ile saa ina mambo mengi.
Mm.
Alafu pia kile kisu ambacho nilichopewa ni kisu ambacho kina uwezo mtu ambaye mimi ninayemkusudia labda kumuua ama kumfanyia kitu kibaya ama kumtoa kafara, yani nina uwezo wa kumvuta hadi katika mkono, ile kamera ambayo niliyokuwepo kwenye mkono, afu nikampiga kisu.
Mm.
Yani hata kama akiwepo yani hata kama akiwepo mbali gani, yani hata kama akiwepo Kigoma, mimi nikiwepo Dar es Salaam, nina uwezo wa kumvuta afu nikampiga kisu, alafu najichoma katika mkono wangu, kinaingia, alafu kinaenda kumzuru yeye.
Yaani wewe unajichoma kwenye mkono wako. Kinaingia kabisa kwenye mkono. Na wewe unabaki na jeraha.
Mimi sibaki na jeraha.
Si kinakuwa kinakutoboa.
Mimi hapo hivi nina uwezo mkubwa sana ambao naweza nikafanya, kwa sababu akitokea hapa mimi nampiga, nikishampiga, kwa sababu nikimpiga nampiga kabisa ni kwenye moyo.
Mm. Mm.
Alafu kule damu zinaenda zinamiminika, zikishamiminika kuna kibuyu ambacho nilichopewa, yani kile kibuyu, yani damu zinavyotoka kule zinafikia hadi kwenye kile pale kibuyu.
Mm.
Ndio maana unaweza ukaona mtu anakaa anajisikia labda maradhi kidogo, yani kama anajisikia dhaifu, mwisho wa siku anaenda kupimwa, unakuta Huyu mtu damu hana. Sasa damu hana, ukipiga mahesabu kwamba ni ugonjwa gani ambao unasababisha mtu damu hana, haujulikani kwamba ni ugonjwa gani. Yaani hapo damu naenda nachukua taratibu, yani kadri anavyokuwa anaenda anaishi, yeye ajua kinachoendelea, ila damu ndio zinaenda zinamiminika. Na nikipiga kile pale, yani unaweza kukata ndani hata miezi 6 na damu zinamiminika hadi damu zote zitakapoisha. Na ukienda kupima kweli, mbona mtu anakula mboga za majani, anakula vitu vingi alafu damu hana, inakuwa kwaje?
Kumbe ndio inakuwaga iko hivyo, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao washafanya nao story ambao walikuwa wengine walikuwa na matatizo labda ambao walitakiwa kutolewa makafara, waliwahi kusema kitu kama hicho kwamba kama kuna dada mmoja tu, dada wa Tarakea huyo ni maarufu kidogo hapa, watu wanamfahamu fahamu, aliwahi kutundukiwa, analishiwa damu, alipata hilo tatizo akaishiwa damu, anatundukiwa sasa hivi drip la damu, dakika hiyo hiyo linakauka tena na anakopa hana hata tone la damu kwenye mwili, anaongezewa, lakini zina, yani kama vile ni mtu ambaye kitu unaweka kitu alafu kuna kitobo kinamwagika.
Kumbe ndio ndio. Yaani ndo kama ilivyo hivyo. Yaani kama ukiwekewa pipa ya damu, yaani damu haikai katika mwili wako.
I see.
Na ukiona umepona, basi ujue ni kuna vitu vilivyosababisha hadi upone, labda wewe mcha Mungu, yani mcha Mungu, mcha Mungu kweli.
Una ile imani ya Mungu,
Yaani una imani kweli, ila kupona hivi kama unavyojua wewe, yani inakuwa ni vigumu sana.
lakini usiwe mara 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 unajifanya wewe unasali au unaswali, lakini mara kidogo, mara shughuli zako zingine, mara unaenda kwa mganga, mara hivi mara hivi.
Una swali.
Unatakiwa uwe na imani ile yenyewe.
Yaani hapo anatakiwa kabisa una imani yenyewe. Ila ukiwa na hizi imani dhaifu, mara unachanganya huku, unataka kuangalia kwamba ni nani ambaye aliyofanya kitu kama hiki, yaani hapo kabisa ni lazima ufeli.
Wakati bado tunaendelea na story, labda ni wakumbushe watu pale kidogo kuhusiana na grupu la WhatsApp. Kuna grupu ambalo nililianzisha pale na kuna wadau ambao tuko nao pale, tunashirikiana, tunabadilishana mawazo, watu wanatoa komenti zao kule, wakaja wakatoa kwamba wazo kwamba ipatikane siku moja watu tuweze kukutana kwa pamoja, na watu wakasuggest mwezi wa Disemba ambao ndo mwezi huu wa 12, wale ambao wako nje, wako wapi, wako Dar, wako mikoa ya karibu na Dar es Salaam, wakasuggest kwamba tukutane kwa pamoja, watu waweze kufahamiana vizuri, lakini pia wakataka katika kukutana huko waalikwe baadhi ya watu ambao tulishawahi kufanya nao story, ikiwemo dada wa Tarakea na wengine wengine. Kwa hiyo kama hauko kwenye group pale, unachotakiwa kufanya tu ni kunitext kupitia namba yangu hiyo ambayo inapita hapo ya WhatsApp ya 0652992690, na ukaniambia niko add kwenye group ili uweze kupata huo uhondo na vingi ambavyo tumetarajia kuvifanya kwa ajili ya kuweza kufunga mwaka wa 2021. Lakini pia tutaendeleza bado kufahamiana zaidi, kujuana, kwa sababu tutakutana na watu tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti na tutabadilishana mawazo, tutakutana pia na watu ambao baadhi ambao tushawahi kufanya nao story, ambao watu huenda walikuwa wanatamani kukutana nao uso kwa uso, watu wakawa wamempendekeza dada wa Tarakea na wengine wengine ambao watu bado wanaendelea kujadili, na muda wa kukutana ni mwezi huu, bado haijafahamika ni tarehe ngapi, lakini ni mwezi huu. Basi tujumuike kwa pamoja, tukutane, tunywe kwa pamoja, tule kwa pamoja, tufurahi, tufahamiane, tutengeneze connection zaidi na tuzidi kujuana kwa ukaribu zaidi. Kwa kama uko nje ya nchi, uko mkoa wowote, utanicheki, nitakuadd pale. Na hata kama huwezi kupata nafasi ya kuja, lakini unaweza ukaparticipate pia pale na wewe kwa mchango wako wa aina yoyote, aidha mawazo na nini na nini, na tukafahamiana vizuri zaidi. Group lipo pale linaitwa Shebi Alawi Supporters, kwa watu wote ambao wanasupport mikasa na wanasupport kazi ambazo tunazifanya. Kwa hiyo karibu sana pale, tutakuadd. Sasa pale ukawa umepewa hizo saa, umepewa na kisu na hiyo hicho glasi, sijui ni kibuyu cha kuweza kunyonyea hizo damu.
Kibuyu ndio.
Baada ya pale nini kiliendelea?
Baada ya hapo nikaa nimepewa sasa masharti. Baada ya hapo nikaa nimepewa masharti na masharti ambayo niliopewa mimi ni masharti ambayo muda ambao watakao nihitaji mimi Muda ambao utakao nihitaji mimi ndio huo huo muda. Na kitu ambacho nitakachoambiwa mimi kwamba nikifanye, nikifanye kwa muda huo huo ambao wanaotaka wenyewe, nisizidishe muda.
Mm. Mm. Mm.
Na pia nikiwepo labda na wale watu wangu wa karibu, asiwe mtu ambaye anayependa ibada ya aina yoyote ile.
Mm.
Yaani marafiki zangu wawe tu wale wa kawaida ambao wasiopenda ibada,
Wasio watu wa imani.
wasio watu wa imani.
Mm.
Na marafiki zangu inatakiwa mimi niwe nawashawishi sana kwa jambo mbaya, sio jambo zuri. Na pia vile vile siri yangu mimi nisimwambie mtu aina yoyote yule.
Mm.
Sasa baada hapo kweli nikakubali masharti yao nilivyoambiwa. Baada hapo kuna vitu fulani ambavyo nilivyopewa, uwezo mwingine, uwezo mkubwa ambao niliopewa. Kwa sababu kuna uwezo mwingine ambao nilikuwa nimepewa, hata kama nikiwepo ndotoni, kuna mambo mengine tena ambao nilikuwa naoteshwa. Labda hata kama mtu yote ambaye akipanga kama bwana mimi namtafuta mtu fulani, yaani nakuwa na ule uwezo wa kujua kabisa huyu mtu ananitafuta mimi na shida kitu fulani na mimi. Sasa baada ya hapo nikaa nimeelekezwa kuna chumba fulani ambacho nilikuwa na nimeelekezwa hicho chumba ni chumba ambacho kina moto.
Mm.
Nikaa nimeenda katika kile chumba kimewaka moto, nikaingia mle ndani, la sijaungua. Baada hapo mlango ukawa umejibana,
Yaani humo ndani ya hiko chumba ndo kuna moto.
kuna moto. Nikaa nimeingia afu mlango ukawa umejibana. Ulivyojibana kuna design fulani, kuna style fulani ambayo nilioelekezwa kwamba niifanye. Yaani ile pale ni kama style fulani hivi ya kuinama fulani. Nikaa nimeinama.
Mm.
Baada ya pale nikaa nimetoka. Nilivyotoka nikaa nimeenda hadi kwa ule mzee.
Mm.
Hapo hivyo nimeenda kwa ule mzee kupitia nguvu ambazo nilizokuwepo nazo. Hadi kwa yule mzee, yule mganga sasa.
Mm.
Nikafika pale nikawa nimeongea na yule mganga, yule mganga akawa amenisisitiza na kwamba niwe makini na vitu ambavyo nilivyoambiwa mimi. Niwe na umakini navyo sana. Pale mzee kuna dawa fulani na yenyewe akawa amenichanganyia pale mzee akawa amenipa. Nikamfanyeje? Nikaa nimeondoka na ndugu yangu. Tumeondoka hadi tukaja tulipokuwepo.
Mm.
Sasa tumefika pale, kweli nikafikia nyumbani, mama watoto akanikaribisha, maisha yakaendelea.
Mm.
Kadri ya siku zinavyokuwa zinaenda ndo mazingira yangu yanazidi kufanya nini? Yanazidi kubadilika.
Mm.
Tumeenda baada hapo, kwa sababu nilivyotoka kule nikaa nimekaa kama ndani ya wiki mbili.
Mm.
Sasa hiyo ndani ya wiki mbili hapo sasa nikaanza ni kazi yangu rasmi.
Mm.
Na kazi yangu mimi ambayo nilikuwa nafanya yani ni kazi yani ya kusababisha ajali barabarani. Kwa sababu nilikuwa na uwezo baada ya hapo na uwezo naenda barabarani nasimama katikati ya barabara. Yaani kama gari ambalo linatoka mkoa linaenda mkoa, najua kabisa bana hilo gari hilo, katika hilo gari kuna watu kadhaa na watu ni wa aina gani, kwa sababu katika kutoa kafara zetu, yaani mimi nilikuwa siangalii tu kwamba ni kila mtu kila mtu, hamna, kwa sababu pale nilikuwa naangalia
Mm. Mm. Mm.
vijana na wale wakina baba saizi ya kati, kama na mabinti na wakina mama wale saizi ya kati, wazee na watu ambao nilikuwa siwataki, kwa sababu wazee hawana tena nguvu.
Mm.
Kwa hiyo gari linapokuwa linakuja, kwa hiyo mimi kitu ambacho nilichokuwa nakitengeneza, yaani nachukua ile pale barabara, yaani nina uwezo wa kuikusanya barabara afu ikawa njia hii njia moja.
Kivipi?
Yaani barabara ninachokifanya mimi, yaani wale madereva wanafanyaje na waroga mimi. Dereva anapokuwa anajua kabisa bana hizi hapa barabara imekuwa njia mbili ile kwamba gari zitapishana hivi, ila barabara mimi naifanya ni njia hii, yaani ni njia moja kupitia uchawi wangu mimi. Kwa sababu gari linapokuwa linatoka huku likija huku, gari zinagongana zenyewe kwa wenyewe. Alafu wanabaki wanashangaa mbona hii barabara ni kubwa, sio kwamba tumeanzaje kugongana wakati huyu anapita huku anapita huku, sasa hii gari imeanzaje kutoka huku kuja huku? Unajua
Yaani zile njia Barabara siku zote lazima gari ziwe zinapishana.
Ndio hivyo.
Tena kuna zingine ambazo zinakuwa ni pana.
Pana.
Katikati labda kuna kama ni mfereji au urembo urembo, lakini zinapita gari mbili na huku zinapita mbili, zinapishana, zingine zinaenda hivi zinaenda hivi.
Ndio inaenda hivi
Kuna zile nyembamba ambazo zinapishana gari hapa na hapa.
hapa na hapa.
Kwa hiyo ulikuwa unazifanyaje? Yaani unazifanya zinakuwa njia moja ama?
Yaani zile pale, kwa sababu hizi barabara ambazo zinazokwenda mikoa, yani ni gari ambazo zinapishana hapa kwa hapa.
Mm.
Sasa mimi kitu ambacho pale nilikuwa nakifanya, cha kwanza wale madereva, yani cha kwanza kuna dawa ambayo niliokuwa nayo.
Mm.
Wale madereva nafaa kwamba yani kuwaziba macho, kwamba kuwaziba macho, unapokuwa unaziba macho wenyewe wanaona kwamba barabara ni ile ile lami barabara, kutokana na nguvu za kiuchawi nilizokuwepo nazo na kishetani, yani ile barabara mimi naikusanya, yani inakuwepo ni njia tu moja.
Moja.
Kwa hiyo gari linapokuwa linatoka huku likitoka huku, yani linagongana uso kwa uso, yani linapitiliza hadi mtaroni. Yani kwa hizo hapo ndo zilikuwepo ajali zangu mimi, ndio maana hadi watu walikuwa wanajifikiria sana. Sasa huyu mtu kwamba kwa sababu ajali ikitokea, yani ajali inapokuwa inatokea, wanapokuwa wanakuja watu kuja kuangalia ajali, wanabaki wanajiuliza kwamba huyu ameanzaje kutoka huku katika njia yake akamsogelea mwenzake, alikuwepoaje?
Mm.
Yaani wenyewe kweli anapokuwa anaenda anaona kabisa bwana, mimi hapa hivi nipo sawa, ile atakapofika ile sehemu ambako mimi nishaikusudia kwamba ikifika eneo ile sehemu ambako niliokusanya barabara ambapo ni njia moja, anatokea ghafla tayari wameshafanyaje, wameshagongana.
Mm. Mm.
Na wakigongana pale vile hamna kupona mtu, wote wanakufa.
Mm.
Ni hapo ndio inakuwepo kafara yangu mimi ambayo naitoa. Yaani kuna sometimes tena ajali zingine ambazo nilikuwepo nasababisha ni ajali za kuisukuma gari kwenda mtaroni. Yaani gari naisukuma, yaani hapo hivyo njia ambayo natumia sasa, mimi natumia yani njia ya kichawi zaidi.
Unakuwa unatumia njia gani? Katika kile kifaa chako, vifaa ulivyopewa, ni kifaa gani hasa ulichokuwa unakitumia katika mambo ya kusababisha ajali?
Kifaa ambacho nilikuwa nakitumia, kwa sababu kifaa ambacho nilikuwa nakitumia mimi yani ni kifaa ambacho kipo katika mkono, kwa sababu nilikuwa nikifika barabarani naweza nikajigeuza na kuwa paka ama na kuwa simba.
Mm.
Na nikiwepo paka ama simba, kwamba hamna mtu ambaye atakayeniona mimi kabla kwanza kwenda kufanya mauaji, nageuka na kuwa paka na kuwa simba, nasimama barabarani. Kwa hiyo gari inapokuwa inakuja mimi naiona. Kwa hiyo ile eneo ambalo niliosimama kabla hata gari haijanifikia, yani mita hata kama 10 ama 20 kabla hata gari haijafika, ni ile barabara nafanya hivi naikusanya.
Mm.
Na mimi ni mtu ambaye nilikuwa yani kwanza nipo makini, naangalia kwamba ni gari gani ambalo linalotoka mkoa huu kwenda mkoa huu, na zote zitapitia katika njia hii hapa, alafu ndo naikusanya ile barabara, kwa sababu nina uwezo wa kufanya hata kama gari najua kabisa hii hapa inakuja, hii hapa ya huku hivi inachelewa, bado imechelewa, naweza kapishana sehemu ambako sio. Yani mimi nilikuwepo na uwezo, gari inatembea alafu mimi naipunguza spidi. Yani gari inatembea huku mimi kutokana na zile nguvu zangu za kichawi napunguza spidi. Wenyewe wanapiga mahesabu, unaona kabisa ni gari inatembea, ila mbona hatufiki sehemu ambako tulikuwa tunakusudia tufike labda saa 7, unakuta linafika saa 9 ama saa 10. Yani nilikuwa na uwezo wa kulipunguza spidi gari, dereva anaendesha anavyojua yeye, alafu gari wenyewe wanaona kabisa wapo katika spidi yao, hii ndio spidi yao, alafu gari mimi nimeshalipunguza spidi hadi ile litakapokuja muda ambao naotaka mimi ndio huo huo.
Wakati wao wanaona wako kwenye spidi yao. Mm.
Ndio ilikuwa kazi yangu ya kusababisha na gari ambalo labda limekuja gari moja kama moja ambalo unaona kabisa ile gari hamna gari jingine ambalo litakalogongana nalo.
Mm.
Yani na uwezo yani ya gari, yani ninapokuwa nasimama, yani gari kutokana na nguvu za kichawi, yani gari mimi naenda naisogeza mtaroni. Yani ikishaenda naisogeza, yani inaenda inahama tu taratibu, inaenda inahama hadi inaingia mtaroni, inabinuka, afu watu ndo kama hivyo wanakufa.
Wewe hizo kafara ulikuwa ni watu wao unawachukua chukua vipi? Yaani tayari gari imeshapinduka. Nini unafanya pale ili kuwachukua wale watu?
Kwa sababu gari ikishapinduka ile pale, wale watu mimi nawakusanya naondoka nao, ila wale ambao waliokuwa wanabaki pale sio watu. Yaani gari ikishapinduka kama hivyo, yani watu wakishakufa, yani wale watu nawakusanya, na nikishawakusanya wale watu, kwa sababu ukishapinduka ule kama ukishapinduka kama vile, sharti la kwanza ni lazima uumie, na ukishaumia yani hapo ni lazima uumie, na ukishaumia pale damu zinatoka.
Mm. Mm.
Yaani na damu zikishatoka, wewe kwa mtu ambaye wa kawaida anaweza kuona nilikwaruzika hapa, Kawaida kumbe pale vile ni damu zinatoka nyingi sana, labda ni kitu ambacho wewe hukijui. Wewe utaona kwamba hapa hivi nimekwaruzika kidogo, ndio ile unaweza ukasikia labda kwenye ajali kuna wale watu ambao unaweza ukasikia wamenusurika, sijui majeruhi nini, wale wanakosa kwamba ni majeruhi, wale inakuwa kwamba ni watu ambao kidogo wana imani zao, ila kwa muda ule pale hawajakubalika kutoka kwa muda ule pale, ila kwa miezi ambayo inayofuata usipoendeleza, kama wewe usipoendeleza ibada yako, yani inakuwa ni vigumu sana kuwepo duniani.
Mm.
Labda uwe na imani, ndio pale inapokuwa natoa kafara kama hiyo gari ikidondoka mtu akifa, yani ukifa, yani ni lazima ukwaruzike, na ukishakwaruzika pale ulipokwaruzika kunatoka damu nyingi sana, na zile damu zinaenda kwenye kibuyu. Baada hapo, yani wale watu nawakusanya, nikiwakusanya wale watu wale kwa muda ule ule, nafanyeje?
Mm.
Nawapeleka kabisa kule Freemason ambako ni kuzimu, nawapeleka wale watu na wakabidhi, alafu tena narudi, kwa sababu mimi kafara yangu nilikuwepo natoa kafara kwa mwezi, nilikuwepo natoa mara mbili, katikati ya mwezi na mwisho wa mwezi.
Unakuwa unatoa mara mbili kwa mwezi.
Kwa mwezi ni mara hii, katikati ya mwezi na mwisho wa mwezi. Na hapo hivi kama kwa hapa hivi Tanzania, mimi ni mtu ambao kiukweli nimetoa kafara nyingi sana,
Mm.
kafara nyingi sana.
Sasa turudi hapo kwenye hizo ajali.
Ndio,
Kuna ajali ambazo zinasababishwa kichawi na kuna ajali za kawaida ambazo zinatokea tu hizo, hiyo ni kawaida, hapo hakuna uchawi wowote.
ndio, ndio,
Utofauti nikiona ajali hii kwa uzoefu wako, nikiona labda ajali hii na ajali hii naweza kusema hii ajali si bure, hii ajali hii ya kawaida.
ndio, ndio.
Utofauti ukoje? Za kusababishwa zinakuwa vipi? Ishara zake ni zipi?
Ishara zake, yani ajali ambayo ni ya kawaida na ajali ambayo sio kawaida, yani ni ajali mbili tofauti sana, kwa sababu ambayo ajali ambayo sio ya kawaida,
Mm. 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 Mm.
ajali ambayo sio ya kawaida ni ajali ambayo ikitokea inakuwepo na kishindo yani kikubwa sana. Kama ni ajali, yani ni lazima utaona gari hivyo pondeka, ni gari inaminyika ile mbaya, na watu ni lazima wafe wengi sana. Ila ajali ya kawaida yani inakuwa tu kwamba ni ya kawaida tu, na hata kama ukienda katika ajali, yani wewe mwenyewe ukiona tu utajua kabisa hii hapa ni ajali ya kawaida. Watu wanakuwa kwamba hawafi kivile kama unavyofikiria wewe.
Mm.
Kwa sababu si kwamba ajali ni nyingi, kwa sababu kila mtu ambaye anayekwenda kule kuna wengine ambao wanaweza wakapewa ajali ya meli, kuna wengine wanaweza wakapewa ajali ya boti, bana wewe upande wa boti, wewe sijui hivi, wewe hivi, yani kila mtu ana kitengo chake. Kwa hiyo nilivyokuwa nimepewa ajali ya barabarani, kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nilikuwa nasababisha sana mauaji.
Lakini ajali hizo za meli na nini zinakuwa zinatokea mara chache sana. Unaweza kuta hata ndani ya miaka 10 ikatokea moja.
Hizo ikatokea moja na hizo hapo ajali za meli, yani ni ajali ambao kuna watu rasmi ambao wanapewa ajali kama hizo. Sio kwamba ukienda kule ukijiunga tu kwamba ndio utaanza kupewa ajali, hamna. Hiyo ni ajali ambao wanapewa watu rasmi. Na huo mtu rasmi ukishapewa hiyo ajali, sio kama sio watu wa kawaida tu, yani ni wale watu wakubwa ambao kwa baadaye naweza nikawataja kwamba ni watu wenye vyeo gani ama ni watu wa aina gani ndio wanapewa ajali kama hiyo hapo. Na nikishakwambia kwamba ni watu wa aina fulani, aina fulani, aina fulani, yani nikishakwambia kwamba ni watu wa aina fulani, yani kama una akili ni lazima utarudi nyuma. Ukisharudi nyuma utaanza kukaa unapiga sana hesabu, kuna ajali fulani ishaga kutokea, labda sijui ya ndege, ya meli, ni hivi na hivi. Yani ni lazima ukirudi nyuma utajua kabisa, kumbe ndio ilivyo hivi. Ila mambo mengine nitaongea tukiwepo mbele, ndio nitawaambieni kwamba hizo ajali za meli, sijui ndege, sijui nini inasababishwa kwamba na mtu gani, ajali za treni, ila hizi ajali za kawaida za magari hizi zinakuwepo za kwenda. Na pia katika hizo hapo ajali za magari kama hizo hapo, kuna vitengo maalum ambavyo tumepewa. Sio kwamba kila ajali ambayo itakayo kwamba iwepo hivyo ndio inakuwepo kama hivyo. Sisi ajali zetu ambazo tunazopewa ni kudondosha gari, watu wanakufa, watu wakishakufa wale watu unawachukua unawapeleka kule Freemason, na wale ambao wanaobaki pale sio watu.
Ukishawapeleka wale kule, kazi yao ni nini?
Wale pale tukishaenda kuwapeleka kule, kazi yao tunawapeleka kule, wanaenda kuhifadhiwa, wanaenda kuhifadhiwa. Kwa Sababu nilivyowachukua kipindi kile nilivyoua nikaa nimewapeleka, nikaa nimewakabidhi. Nilivyowakabidhi mimi nikaa nimerudi nyumbani. Kama kawaida maisha yangu yanaendelea vile vile, nakula, nalala, nafanya mambo yangu ambayo ninayojua, kipato changu cha pesa kinazidi kuongezeka.
Mm.
Nimeenda hivyo, nimeenda nimemtumikia bwana mkubwa kama ndani ya mwaka mmoja. Baada ya sasa kumtumikia ule bwana ndani ya mwaka mmoja,
Mm.
kuna kitu ambacho nilichopewa.
Mm.
Sasa hicho kitu ambacho.